بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. الحمد لله. Baada ya mtu waifunzile mutila Ramadhani malize malungo madamu mudamu jitu munzile zintu ziwili munzile karuhu na jasad na malungo, ruhu na malungo. Malungo yachishiko andala wakati usinzizi ukadire fanya kazi ukadire fanya chitu mpaka kila chakuja chikwawe wasikundara taabani usinzizi hata wakati usinzizi lazima kila chakuja funzile mti mzima taabani ndala kawe shika 80 mingine wengine wanaingia shika 80 na nafasi yalla hanza nyamayo isa tena o maadamu unzila na malungo na ruhu. Malungo husula chakuja za kutura, ruhu ya maadamu husula dhikrullah, kasa aya za mujitu kasa hadithi za mtume nayo ni chakujacha chiza chileka kandara. Leo tukuona mzungu moi waliko na naye hadire ni gari nayo nyumba nayo wana nayo pesa nazo takuchitu na mkumbukilo, lakini hadire mara usimama chorokoni hulla tu vimene hulla tu wala sisi sababu nambisa haito sababu mujitu munzile maadamu munzile malungo munzile na ruhu. Malungo na kiarisha kisasura na kujo ruhu na cheka kandara ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ruhu chiweka kandara malungo haya hayakhadiriki chitu lazima ruhu yonayo napata chakuja hichi ndicho chakuja chijire nyumbani za malungo hizi ndizo za kuja za ruhu. Ruhu ndio kila kitu katika maadamu. Leo maadamu khatar magunia ni ndani mara moja tomola ruhu hata iloli malikuzi tena mashikio haya aisha hakasi tena miwe haya chelo chije haendi tena zimai basi takuonoleka tu takhimidani tamemashani mbeshanini kafani hukurani pelekani zikani akhatira hata ruhuye kwa ina kupeleka ruhuye kosha ama nakuije howeretere basi tena hiyo ruhu ila zile satena maadamu sulo sana sote kwa ina kutadharata ruhu yake inapata chakuja. Chakuja cha ruhu ni aya za mujitu, ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni dhikrullah, kumdhukura mujitu subhanahu wa ta'ala. Takuwa amekusize utamwona mtu ni shekhi ama ni wali basi hana kazi yuko msikitini na khutuma mujitu hata hawa za dunia ruhu ikusi tawini hata la tamwona mingine nayo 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 hata yachifu hayamali mzima nake tena hiyo na kelo hakurara basi wala muti nakhpapa na kishkinda khusri pamoja na sura pili pepe ya pili sura tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ndo kapo imoro izima ya dhahabu maadamu suki sura ya pili kapo ya pili suki sura ya tatu ndio maadamu huyu umikuso itanga tu hii taire mdezi itanga kaadabu takana asuli chifu hapo mpate salama tutoka kwa isa tena. Ayuha ahbabu fillah, shetani ni moi katika adui wakulu witu wa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Fahamishito inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan, shetani ni adui yinu, mfanyeni mbeni kwa ni adui. Isa moi katika tele ya shetani mfanye mbele amali sura besfanye kutadharata kila ndia nasula tomora pesa tomora sadaka linda, lakini hapo moi nasula kufanya kitu fulani bakhish hadara mara nyingine tu jisi kila kitu cha kheri tunafanya mjito de shetani yaidukum alfaqr kutishiza fakir wa yaba kusalizi takuona kushtomora itakuwa inako yaba alio ni takutisha tisha isa tena chiwaye shinzila katika kutisha ondoshele mvunzile shetani tomere kugadilira kandila mbali kubadila shuhuru takhila katika khangamiliza ibada hiyo kufanyiliza kwa fanya karia tomora watu wanapata sifa watu wanapata iji hapo ndio angamile kheri katika tomora kheri katika tomora kolko tomora kwa na kugaza sifoa itakuhalikia isa amali tunafanya alhamdulillah, shukuru mujitu nawe sala nawe somo nawe sadaqa nawe zingine kila kitu, lakini amali zetu astakabalo ila kizintu ziwili.
Maadamu silo kitu zitu zibili zipatikana amali itakabaliwa, sitozela amali itakurudiliwa wewe na mara amali hiyo hiyo yawe tomero washe msikiti tozile kisima fanyize kitu fulani itakubadilika kwa sababu ya mulongo. Sikuona kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nakabiloa nguzo ya ibada ni mbili. Nguzo ya ibada kwa hiyo nakukabaliwa ni mbili. Ya kanda ni al-ikhlas, wawe nafanya ajili ya Mujitu, amali hii nafanya ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala itakabaliwa. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, wawe nafanya ikhlas, udawe nafanya fanya we kama makhtumura 1000 bila ikhlasi kheri kuma 1000 ikhlasi ndio inawatia. Isa nakabiloa ikhlasi hiyo ndio ya kanda. Ya pili lazima inawe inakurashe hiyo amali sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chiwayo amali yako hainakurasha sunna ya Mtume, amali itakurudiliwa. Sakuwa yakieleza mbeleze mbilize katika sura Al-Kahf aya 110 Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndiye faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan, muntu nakhtarajo nafsulo kudirkamana na moje hali ya Mujitu mbele radhi, falyamal 'amalan salihan, nafanya amali sura, wala yushrik biibadati rabbih ahad, ibada hiyo simshirikishe kwa mtile mtu nafanya kasa uje na mbone takurudi wewe Mujitu kama enda thawabu zote uje yesu sujudi kusifa enda takake hapa kuna chitu isa nakabiloa al-ikhlasu ndio ya kanda ni sharti liqubuli al-a'mali salihah. Amali sura lazima zinapatikane ikhlasi kwa wewe kufanyoa kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ya pili ni muwafaqan lisharia, wayo amali yawe ifanyizo hiyo inawafikana na sharia ya Mujitu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wawe sio kitu kingine hachiko hashirowi hadiye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ni, lakini ni ada ya maadamu ba maadamu ba hupenda sifoa, maadamu hupenda sifoa. Isabechia jinamba shekhi wa khutba gani hiyo wewe yatakoda hisi wewe jisi mita furaha zima takuninga murugu amboni zalilaki amboni jisi amboni jisi won rakati na we sabti hofu we jisi maana ina sabti we hata kuingazi jisi la tasale o maadamu ba ada ye babe chimtanda ukiriha chimsifa ufuraha ni ada ya maadamu kila maadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam uliza swali mara mbili, ambila ya Rasulullah, ni chisifoa ufuraha hiyo itakuwa kwa hayo ni ria. Maana isabjilila mtu shekhi mashaallah khutba leo iko sura sinahi mudhiki qalbi muhimu ikhlasi ni ndio kuwawe fanya kwa ajili ya Mujitu, sifanye vitakidirikisha leo mtu fulani bwana kase kwa mimi nakoda la na kusife na kutanda imeenda direct kwa ajili ya Mujitu ona kuliko ni Mujitu yebo tukutanda ba tukusifa basi badilike kitu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba huwa mbili ya Rasulullah miti sifoa furaha na khtia kwa yeye kumbelela niria mambile hiyo ni zemazo za akhera kisiri za mbele kuwawe na mahala njema, hiyo sio ria. Kuwayo ni ria, hiyo ni mtu tukusifie kwa furahile, hiyo ni ada ya maadamu. Isa ni zemazo mambile kisiri za mbele mujitu kupisiriza kasawe mwenyewe surazo hapa duniani tasawe kuondoka sende watu wa mkorofi oyo jisi zilishikiliwa bei na kuyela zemazo la kaso. Huwa pili na imu Mtume sallallahu alaihi wasallam swali kama hiyo ya mwambie ya Rasulullah, arrajulu yabtaghi al-ajra wadh-dhikra, muntu unafanya naksula ajri kamujibu lakini nasifoa naksula naye hali jisai ha nafanya kitu hichi nakifanyize kwa ajili ya mujitu ajri, lakini naksula banayonia nasifoa unaye hali jisai mambie la shay'a lahu, hana chitu ba shenda oko hana chitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam thumma qala inna Allaha la yaqbalu min al-amali illa ma kana khalisan lahu Wabtughiya bihi wajha, hadire Mujitu subhanahu wa ta'ala hatakabali amali illa ifanyizaka ajli hadire na inakuberwa radhi ze Mujitu amali nyingine haitakabali enzele fanyize kwa wale wasifoa nasula wantu wanakusife nasula wantu wanakukase hadire haifichitu. Na watu wengine kania tu nia yao tu sura, ikhlasi yao ni sura, mina khtamana kenda zitani masahaba waliko, lakini ni mzee sina khatira, ni lakini ni maridi sina khatira nakhtamana minami kenda masahaba watu mtayakendoa nao nakhtamana kenda, lakini maridi tanate ni mtu mzima kana khatira nakhtamana, lakini ruhi mujitu nakuona ikhlasi yiko kuamini iko nao takiwa sina khatira taka kadua kwa sai. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadina laqad khalaftum bil madinati rijala, misa nini nzilika kazita Madina ni walasile wantu ni walasilo ma qata'tum wadiyan tankutinda maana ije midira hapo malani na kuto hadire wala salaktum tariqan illa sharakukum, hankupita katika midira gubata milugani kenda tuije illa nao kathawabu nao shirikiane nani nini kwa hapa zikani woko nyumbani thawabu zinu nao shirikiane nani hadire fil ajri habisahum almarad iwarebeloko ni maradhi, lakini ni yeye ikhlasi na kwa imrebero ni maradhi tu hadire thawabu za amali atakifanya ikiwa hiyo ikhlasi iko amali mara atakafanya ba minami kabilo amali sura dadara tania sura isfanyaniki minami moja kampa nguvu kampa uwezo minami soko kama misikiti kama huo hadire malaika ambilo mandikire kwa haya bashiri mujitu mahfazi minami mujitu chimpa uwezo khadira takuwa kama hala wanayatima na hafidho hapo tu takambilo mandikire kwa kenda mazee ni yale itakuwa na ikhlas yo leo mujitu kawaya kupeleza lako sunafanya kihiwa kwa awe mijisio manzile mapendeni mandikire nini ndio takambilo wewe fanya nyingi fanya zonia moja chimpa uwezo amefanya tafanya wanayatima kwa mwili ndio itakuwa nita hizo zote amali hizo takuije na lakini sasa tena kabisa haraka ya ria ikhlasi hiyo opposite yake ni ria hadili awa ze amali wafanyize wantu namna tatu watakuwa siku ya kiyama amali wafanyize amali hizo kupeleka watu jannani wote na kupeleka muloni. Hadile Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi mukaka Imam Muslim na Imam Ahmad hadile inna awwala an-nas yuqda alayhi yawm al-qiyama, watu wakanda kabisa watakhsabatoa siku ya kiyama hadile ni watu namna tatu kanda kabisa watu watakosa kushikwa hesabu zao ni watu namna tatu. Hadile ni muntu takuwa enzelezitani bigene ublela ni shahidi. Hadile mujitu tamambia khupele neema khufungulile ndira yawe kenda enzele kahsani. Hadile tamambia moja hata ublela tamambia moja kahsa kwa sababu ya dini ya kila kitu. Mujitu tamambia kadhabta kodele wanafakhia kodelo mujitu hiyo dini zote ikhlasi hapa ikhlasi soka kana mimi nafanya ikhlasi kila kitu, lakini hapa ndio hapa imo mujitu kuangalia hapa huyu mujitu tamambia we bigene kenda hapo kodole shujaa wala kuonyesha kwa ni jasiri takumoya yawe bigene dini mtoreni mimi ni kakamu mimi waliyadhu billah ngala amali ndampeleka mtu jannani, lakini hadire mujitu tamambia mtareni mlateni kakamu shimaliza mujitu subhanahu wa ta'ala hadire tamleta mtu pela ilmu ni shekhi na ilmu fanyize kila kitu chisoma Qur'ani chisomo mujitu tamambia khupele neema hizi khadirile kila kitu ha fanyize famadha amilta fiha fanyilizeni tumikilile niyo ilmu yo ha takuhada hadire moja mimbarete mbarshize watu somele Qur'ani mfanyize mambile zote ni wanafakhia wasulile bado ni alimu kubuso mkono kigeshoa sifoa fanyoa zote sifanyiza wanafakhiwa wewe ondoka hapa mtareni mimi ni kakamulu waliyadhu billah. Amali Ndamuta jannani kuharibisha akhumeza da'wa nafanya kila, lakini hapo iwozero ndani ya qalbi kwa ina sura sifo atole gharibu bisuambe nafanya jisi tanafanya kwa radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire tukabilowa weko dhele wanafakhi kodhele mtaleni mpelekeni muloni. Chimaliza hadire takaitoa mtu watatu takaitoa tajiri mujitu mwasiilile mpele mali mujitu tamambila ayewe nawe khuwasiilile khupele mali khufanyize tajiri tunikililei tamambila moja katu ndira ya kheri ya mimbeno illa tomele kama ni misikiti kwa koa kama saida mayatima kama kwa masakini wote kila ndira ya kheri mujitu tambe kodhele wanafakhi kodhele mujitu tamambila wewe ni wanafakole fanyize kwa wewe na kwa hatua mashaallah sakhawa wewe na kila kikhusifa cha msukura zake ha hadire tamambila ukozele wanafakhi chimaliza kumujitu takaamura tukata mpelekeni muloni wal iyadu billah ngala amali katuze kupeleka watu jannani takabila amali tistakhabalowi illa ka ikhlasi nguzo ya kanda ya amali takhabalowi ikhlas inawewene kumela radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala maadamu khadirlani na kushikilania mtaada mujitu moyo walikuwa lazile ezeka sultani kwa aina mnomba chitu sultani naye ni mtu mtio mujitu umo katika sala uko katika sujuda sultani na kula na kula na kula kulomba mujitu usiwe khaliku subhanallah demi ndo mlango wa mujitu kumililaye maadamu yebana mlila mujitu ni tisafakata mujitu nami chirudira tu taratibu ngazai mambo chitu chirudira tu demi naye ujewaye na mlilo ibani moja na mitakhina mlilaye khair. Isa tena hiyo amali nakabilowa usulowa wayo nafanyika ikhlas. Sayyidina Umar chiromba dua Allahumma ij'al amali kullaha salihan moja amali yafanya yote ni sura hadi waj'alhu liwajhika khalisan moja fanya ajili tu inawe wala isiwe wala taj'al li ahadin fihi shay'an wala sifanye mtu waye inakundilaria katika amalia sulowa saa zote ndo mujitu moja amalia ifanye kwayo ni khalisan lak kwa mimi nafanya ajili yako chiza takula ruhu ruhu moja chadie manzili simene ta sala sunna simene sala sunna simene sala sunna wama hapo mashaallah huyo akhi chimona hapa msikitini kila mara katika sunna ya katika sunna fungira de somo sala za sunna na somo za sunna sizilati tena yalla manzili mfundishie shetani alikuwa khureba hiyo fanya khurebere fanyize fanyize lazima mikononi khubela ndira ingine kisaya kuhalika kaandika isa tena ya pili nakabiloa nangala ikhlas mahala yokupelekwa ufanyize amali kulu hapa impeshe muloni kwa sababu ya ikhlasi itozela ni nguzo itozela ngala muke huyu waliko ni muke mbovu ufanye jambo mbovu lakini fanyize amali kwa ikhlas waliko mmenemba limile na mdarantika oni ye waliko oni taabani chimaliza ni muke shifanye wasakha na kabila Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio isa chimara mmenemba limile na mdarantika oni fungura chiratu kishfanyate chitilamai china ikhlasi mijisami oni taabani mumkina una zaidike hadire fanyize ikhlasi kwa ajili ya mujitu mumkape jana mujitu lineshi maskini mun ba'd hadire mujitu subhanahu wa ta'ala minakuwa yote mkushiriza tepeke jannah kwa ikhlas. Hiyo ndio nguzo ya amali tangala amali ya nafanya mbele hiyo nguzo inapatikana. Ya pili ni mutabaa wave amali hiyo inawena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jiwawe ni amali kifanyiza kachitacho tu takurudila wewe. Sayyidatuna Aisha dire Mtume sallallahu alaihi wasallam hada man amila amalan laysa fihi amruna fahuwa raddun. Mungu tafanya amali kachitache tutakuondoko takifanyizo kachitache tu haimo katika dini yetu, haimo katika sharia yetu, chirangala katika hadithi ipate, chirangala katika aya lazima, chirangala katika ijmaa ya ulama hawakhiri, fahuwa raddun, takurudila zosozo. Isa tena hadire hiyo mutabaa kumrasha mtume ni kandira sita amali yotakhirowa itakuwayo yakinishile kwawe ni zandilako na mrasha mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadire mbele iyo yakanda iyo amali yawe nafanya inawe ifanyiza na mtume sallallahu alaihi wasallam ama yimo fanana na chitu cha mtume sallallahu alaihi wasallam fanyizo. Siye tuna chitu mape pia kujisikia meneo hizo sababu ze iyo amali hiyo Inawe inafanana ama kama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyizo. Yingine ya pili katika hizo sita, hadile inawe inafanana na jinsi ya ibada hiyo. Mfano nakabila udhiya, utindo wa mbuzi, ng'ombe na ngamira. Wese ondoke kutinda na farasi kabila asipendo hizi. Hizi ndio sunna Mtume ni hii na hii na hii. Sondokeni udhiya mara hii mtu nsi dodari nyingi takstira gansi rasha kajinsi yawe ifanyiriza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukhadiri kiza katika kitabu cha Rasulullah kiza takurudila wewe chimaliza adile an takuna alibadatu muwafaqatan lishari'ati fi qadriha, izo kadri yake nako kiasi yake nafanyirizo sharti inafanana na Mtume. Mimi mujitu penda mtu sala basi mishtini tikisala rakaa 8 takurudiliwa kadri hiyo kadri imeshelati wangu hicho sipise ni mujitu penda mtu kwa kuruka sujuda mimi tikisujuda mara 5 nondo sherehe takuruda nondo sherehe takurudiliwa wewe takabilo hiyo kadri hiyo na mutabaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haimo takurudiliwa wewe shirika katika Qur'an haimo, katika hadithi haimo, wanazuoni wa akhiri takurudiliwa wewe ya amali takabilo hiyo kadri lazima inawe. Chimaliza fi kaifiyati hiyo namna nawe nafanyirizo lazima inafanana na Mtume. Mimi nakenda tawadha mbeno shechita chimarano shemiru chimarano shemikono chimarano sukutire chita tini miru yoko yendoe sharti na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo wudhu wakawiko wewe taratibu ni moja katika nguzo za wudhu bado mbele kazi wasallam zamani zaman zale nafanyizo wakati oyo na khirani wakati Mtume fanyizo isiwe nini Ramadhani ya akhi Ramadhani mara hiyo kwa itakuwa iwa zaidi nitakifunga Shaabani takurudila wewe ya akhi mimi nakuona ni mtu mzima Ramadhani muti iwa ikali nitakifunga masiku nitakifunga takurudila wewe lazima hizo zamani ha ni ya akhi hija ichendoa ni watatu hapo mi hapo mitikiti wakali mitakiendera musi khairi isafari yani wafanyize naye hawa Mairani hawa Mashia ndani ukienda kuburbuko oko yo si ni Kaaba tu wazee wa Kaaba kao siburbukeni kwa takhabalo sharti inawe kalamna na kabilowa hiyo zamani na sawa na makani hiyo mahala ibada mara ifanyiza hapo Mtume pia ni Makka hastowi simajie kiwanda Kaaba kama hiyo kimeshijitu rusi kiwa hapa mimi nasulohatia mkoto akadara kiwa Kaaba hapa mimi nina kuburubusha kwa kwanza mijemi nini kila kitu na kabilowa lazima hiyo mahala hiyo Arafa ndio Arafatu simamoa ukhadiri kikathilamina tu para mara ya tani mzee Mtume sallallahu alaihi wasallam al-hajj Arafa hija ni mtu ila Arafa mimi mzee ya akhi nofete kila kitu ni ndani tu hapa bani kia mchitu na uko nititu basi akabilo khair tukumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa hiyo katika kumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabilowa ni hiyo mahala ibada inafanywa lazima mrashe si hata nitakiondoa nikiweka mahali itakhabalowi hiyo zamani hizo zinafanywa. Isa kama landani muda hufungoa Ramadhani.
Wakati wa isa mpaka masu saa na nusu saa alfuturo magharibi. Siku za baridi saa ya 10 magharibi. Khatir kwa akhi mimi masu aya muti mrefu mtakigaziza muda baridi kifungilo. Akambiliwa soba wakati wa Ramadhani ni Ramadhani. Ukhatir kasa hiyo zama zimeshe laba ni mwezi oyo ni wakati oyo isa na kiza kurasha tayiko mutabaa takudilo wewe takudilo na hizo kadri ni akhi sina khadira kwa 30 mimi nikifungia 15 muti 15 masu ukurudi lazima kadri ni 30 basi nusu masu nusu muti takabila sharti inawe ya kumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio itakuwa mutabaa insha Allah. Ya ahbabu fillah, kitu chingine muhimu kinasoma kukumbusha ndugu zetu wengine wanatuma kandirani kwa wanakusaidia masakini hapa muini mujitu wajaza khairi wana dalalati wako watu masakini wingi au wengine takuonoa kandirani malapi insha Allah wako watu wetu wa masakini wanafutahaji na kila mtu nifuturisha mtu maskini kupata ajiri kama Mujitu subhanahu wa ta'ala, na isa ndiyo mtu anahtajwa zaidi. Lakini istahadhareni, istahadhareni, istahadhareni sende kufanya kuwawe na suna kuzubili wakati vini kuamini fulani fulani tomelo mtu mwingine chiza poa kasaba na khira kile katika tivini kenda fanya jisi hata tu ni fa'ilul khairi mtu fulani fa'ilul khairi fulani fanyizo mtu kisulo khairi ndiye fanyizo bas utosha wakafa billahi shahida. So sharti hayete izi khupero hata tena hata haye mitomele salamu fulani fulani kwa mbele hetemi mujitwa kujaza hizo mara tukamaliza programu nzima. Tunaomba Mungu Subhanahu wa ta'ala naj'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina